Ndungu zetu wa mlima wenye wako Rift Valley, wenye wako pembe zote za Kenya, mjue hapo ni kwenu. Ukiwa Turkana, ukiwa Bungoma, ukiwa Mombasa, ukiwa Eldoret, ukiwa Kapseret, ukiwa pembe zote zetu za Kenya, mjue hapo ni kwenu. Msifuate huyu wazimu, kwa sababu huyu anataka vita. Ukiona vile anaongea mpaka macho imefura, mpaka siku hizi anaongea akitetemeka, mambo inatoka kwa mdomo yake. Sijuangi tu kama huyu Dorcas ni bishop ama ni pastor na anaishi na huyu na mkanyi huyu mwendawazimu, hata amwambie ongea vitu iko na nini kidogo, iko na ratili kidogo, anaongea mambo mingi. Juzi nimesikia anasema ati Ol Kalou kulikuwa na watu walirepiwa. Can you imagine? Na una accuse polisi wenye walikusaidia kufanya uchaguzi ya amani. Ume accuse akina Kawanjiku ati hawa ni wenye walilete goons. Na wewe ndio ulikuwa umepanga goons, hata tuko na picha ile mabasi ulikuwa umetoa yote Nairobi ikasambaratika kwa sababu wewe unataka vita. Juzi nimesikia ukisema unataka kukusanya vijana wa Mount Kenya ndio kwa security yako. Mimi nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas, ni ile tu sijui naibu wa rais wetu na rais, sijui kama wanasikianga ama wanaona, kwa sababu hii nchi iko na sheria na haiwezi wezekana mtu apite mahali kama vile huyu amefika kuchochea Wakenya mpaka anasema sijui ati atakuwa na vijana yake kwa sababu hataki sijui goons. Hiyo ndio goons. Hiyo ndio mambo hiyo yenye Wakenya hawataki kusikia. Wewe unachukua mtoto wa mtu unaenda unamlipa shilingi 1,000 alafu unasema ati hatutaki goons, utaprotectiwa na vijana wa Mount Kenya. Hiyo ndio vile vita ilikuja 2007 2008. Na mimi nataka nikwambie wewe, hautawahi kuwa anything. Kenya hawatawahi pigana siku nyingine, Kenya hawatawahi chukiana. Na hiyo niliona Ol Kalou juzi, hata kama hawakutupigia kura, ila amani ilikuwa pale, ilikuwa juu sana. Hakukuwa na chuki kwa sura ya mtu yote, walikuwa wanatukaribisha sisi wote, wanatusikiza. Na mimi nataka niombe watu wa mlima, hata mkiwa na otherwise, msikubali twende barabara ya vita, msikubali twende barabara ya kugawiwa kusema nyinyi watu wa Mount Kenya. Msikubali kuwekwa mtaro na mtu wako kwa mtaro tayari mwenyewe. Hiyo ndio maombi yangu kubwa